Tuna hoja za msingi ambazo umeziuliza ambazo nimezisikia. Kwanza niseme wanaoweza kueleza au kujibu hayo maswali yako kimsingi ni Chadema wenyewe, kwa sababu ndio waliokaa wakajadiliana kwenye vikao. Najua kwamba Chadema kwa kawaida huwa wanaamua kwenye vikao. Kwa hiyo na hakika kwamba kuna sababu za kitaalamu ambazo zimewafanya waamue wapi waanzie, lakini ya pili ni mbinu gani wazitumie, kama ni helikopta, ni barabara, ni nini, na hakika wana sababu zao za msingi. Sasa hizo tuwaachie wao, sisi tuweze kutoa majibu kama ulivyouliza tunavyoyafikiria sisi. Kwanza kuhusu kwa nini kuanzia Mwanza, mimi nadhani Chadema ingeweza kuanza mahali popote kati ya Mwanza, Mbeya, Arusha, Kilimanjaro, Kigoma, popote katika maeneo hayo nina hakika Chadema ingeweza kuanza mkutano wake na ikafanikiwa kupata mkutano mkubwa sana. Lakini unapochagua ni lazima hatimaye upate eneo moja. Kama unachagua ni wapi tuzindue, basi eneo moja kwa kawaida ni pa kuzindulia, alafu utaflow kwenye yale maeneo mengine. Kwa mimi nahisi ni wana sababu zao, lakini mimi niseme tu Mwanza nadhani ni moja ya maeneo muhimu sana kwa Chadema. Umejibu wewe mwenyewe kwamba Chadema ilikuwa inaongoza halmashauri mbili baada ya wananchi wa Mwanza kuchagua kwa hiari yao wenyewe Chadema kuongoza manispaa ya Mwanza, lakini na jiji la manispaa ya Ilemela, lakini na jiji la nini ile ya pili sikumbuki hata inaitwaje leo. Kwa hiyo nadhani Chadema si wageni kule. Chadema ina viongozi, Chadema ina mtandao kamili katika eneo lile, lakini usisahau kwamba ndio pia mahali ambapo Mheshimiwa Freeman Mbowe alikamatiwa. Kwa hiyo kuna sababu ya sentimental, sababu ya kihistoria kurudisha kwamba tulifanyiwa tukio hili mahali hapo na sasa sisi tumefunguliwa tunaanza tena hapo. Nadhani yote mawili ina sentimental value kwa Chadema na hata kwa wananchi wa Mwanza wenyewe, kwa sababu na hakika wananchi waliumia pia hata baada ya kuona kiongozi wao ambaye analeta ajenda moja muhimu anakamatiwa kwenye eneo lao. Sasa lakini sababu yenyewe nadhani wao wenyewe wataieleza, na labda tusi preempt sana, tuachie hakika siku ya mkutano wenyewe watazieleza sababu zao. Lakini ya pili, Mbeya ni eneo ambalo ni ngome kubwa sana ya Chadema kwa muda mrefu, na chama kilikuwa kimeenea sana katika maeneo mengi. Kwa hiyo kama nilivyosema, nadhani mimi mwenyewe nimewahi kufungua kampeni ya urais 2010 na kuifungia kampeni ya urais 2010 Mbeya mjini. Kwa hiyo unaweza kuona kama tunaweza kuipa nafasi ya namna hiyo wakati wenzetu wanakimbilia Dar es Salaam kwa sababu ni jiji kubwa. Sisi hatukuona kung'ang'ania Dar es Salaam, badala yake tukaamua kwenda Mbeya. Kwa hiyo nadhani unaweza kuona ni eneo ambalo pia Chadema ingeweza kuamua kwenda pale, lakini Chadema kama nilivyosema ingeweza kwenda Kigoma kwa sababu mara nyingi uwanja mkubwa ule wa Kigoma mjini Chadema imeshajaza mikutano mara nyingi. Uwanja wa Dar es Salaam Chadema imejaza mara nyingi. Popote pale ambapo ingeamua kuzindua, nina hakika ingeweza kuzindulia popote pale. Swala la agenda, swala la helikopta, mimi nafikiri baada ya kifungo hiki cha muda wa kutosha, unahitaji kitu cha kusurprise na kuweza kuonyesha kwamba tuko bado hai. Kwa hiyo kama ni kweli wameamua kutumia helikopta Ziwe ni mbili, ziwe ni tatu, iwe ni moja, lakini helikopta ni symbol ya Chadema kwa muda mrefu. Mtakumbuka kwamba hakuna kampeni, hakuna program yoyote, iwe ni kampeni yoyote ambayo Chadema imefanya, Operation Sangara, operation mbalimbali ambazo zimefanywa na Chadema mara nyingi zimefanyika kwa kutumia helikopta vile vile. Kwa hiyo helikopta ni symbol kwa Chadema, sio kitu kipya. Lakini helikopta kwa kuwa ni symbol ndio ideal sasa baada ya kuanza upya, mikutano kufungwa kwa muda mrefu, inapoanza sasa, hiyo ni jambo zuri kabisa kuanza na symbol yako ambayo siku zote umeitumia. Lakini kubwa zaidi ni nini? Kubwa zaidi ni kwamba helikopta ni nyenzo ambayo itakuwezesha kwa muda mfupi sana kufanya mikutano mingi sana katika maeneo ambayo unapenda au umeyachagua kuyafikia katika muda mfupi ulionao. Kama unakumbuka tamko lililotoka, kama nimelielewa vizuri, ni kwamba wanazindua katika eneo moja alafu wanakwenda kwenye maeneo kadhaa, lakini baadaye mikutano inashuka kwenda kwenye ngazi labda ya kanda, baadaye itashuka kwenye mikoa, baadaye itashuka mpaka ngazi ya chini, na kila watu katika ngazi yao wataendelea kuyapeleka chini. Lakini kama unataka kwenda kukava katika maeneo katika ile hatua ya kwanza ya uzinduzi, ukatumia helikopta tatu au mbili kwa mpigo, ukapiga katika maeneo yote ya Tanzania, nadhani impact itakuwa kubwa sana. Naamini kwamba moja walilotafuta hapo ni impact ambayo unaweza kupata kutokana na manufaa ya kutumia helikopta. Kwa hiyo nadhani ni sababu nzuri, ni kitu ambacho unawafikia watu wengi kwa mara moja, ujumbe ufike kabla haujapoa, kwa sababu ukiwa Mwanza ukapiga siku hiyo, kama unapenda na helikopta nyingine kwa upande mwingine, kesho ukapiga kanda mbili kwa mpigo katika kanda 10 mpaka utakapomaliza hizo kanda umekava zote, nadhani unazimaliza kwa muda mfupi sana. Kanda ziko 10, kama unaweza mahali pengine, labda mkutano mkubwa utakuwa mkubwa sana, lakini mikutano mingine labda hata ukagawanya, badala ya kutumia siku nzima, asubuhi ukapiga mahali fulani, mchana ukapiga mahali pengine, unaweza ukazindua katika kanda zote 10 kwa muda mfupi, kwa mpigo sana. Kwa mikutano miwili, maana yake ni siku 5 tu, utakuwa umewafikia Watanzania wote na umewafikishia ujumbe wa aina moja katika kanda zote, ili wale wanaoteremka sasa wapokee ujumbe na waushushe katika ngazi za chini yao. Kwa hiyo hiyo ni sababu nadhani ya pili. Lakini ya tatu, mimi nadhani helikopta kwa peke yake tu ni tangazo. Helikopta ikipita angani ina nembo ambayo watu wanaipenda. Najua kwamba kuna wakati tulikuwa tunashindana, CCM na helikopta, Chadema tuna helikopta, lakini Watanzania walikuwa wanaangalia bendera au rangi iliyochorwa, iwe ni kwenye karatasi iliyobandikwa ukutani mwa kwenye pembe ya helikopta au ni bendera iliyotundikwa, basi wananchi wanajua wanachagua kile ambacho wanakipenda. Kwa hiyo ile alama wananchi wanapoiona, kama tuliweza kurusha helikopta kutangaza matokeo ya sensa, kwa nini tusitumie helikopta leo kutangaza na kuwafikia Watanzania katika hii furaha kubwa ya kwanza ya kuzaliwa upya haki ya mikutano ya hadhara? Kwa hiyo mimi nadhani ni swala la kutekeleza ile haki yetu kwa namna ambayo tunaipenda, lakini kila mmoja anatafuta namna iliyo effective zaidi kwa upande wake, na nadhani wamechagua njia iliyo bora. Labda nimalizie tu ili nisichukue muda mrefu kwa hatua hii, niseme tu kwamba mimi ninadhani kitu kikubwa hapa, bahati mbaya hatujaandika nini tunategemea, lakini ningetegemea sasa kuona jinsi hao ambao watatumia helikopta watakava nchi nzima kwa muda mfupi, watawafikia Watanzania, basi choice ya agenda yao ni muhimu sana.
Uchaguzi wa ajenda yao ni muhimu sana. Najua kwamba tuna vitu vingi sana na nimeona Chadema mahali fulani kwenye mtandao, nadhani wamesema wanakwenda na ajenda 10, hatujaziona. Kwa hiyo ni vizuri wamezificha mpaka siku itakapozinduliwa hiyo kampeni, ili kwa wote kwa pamoja tuwe tutafurahi sasa kwamba wanakuja na ajenda gani. Lakini tuseme kabisa Chadema tutategemea ajenda zinazogusa kwa wananchi kwa uhakika. Moja ni criticizing, ku criticize yaliyoko, lakini ya pili ni kuingia
It's so beautiful. Velveeta. Positive energy starts here.
yaliyoko, lakini ya pili ni kuingia kwa undani sana ajenda kubwa. Kuna ajenda za muhimu ambazo sasa hivi zinaitafuna nchi yetu. Mojawapo ni hii iliyotokea jana. Kama nchi inafika mahali inashindwa kuchagua lugha ya kufundishia watoto wake, nadhani taifa hili liko mahali pabaya. Na kwa ambazo sasa hivi zinaitafuna nchi yetu. Mojawapo ni hii iliyotokea jana. Kama nchi inafika mahali inashindwa kuchagua lugha ya kufundishia watoto wake, nadhani taifa hili liko mahali pabaya. Na kwa hili CCM watuelewe. Mheshimiwa Rais naomba atusikie, na ikiwezekana rais aingilie. Nadhani rais hashauriwi vizuri. Nadhani rais hashauriwi vizuri. Labda akielezwa kwenye mikutano ya hadhara atasikiliza, atasikia hoja na ataweza kutuelewa. Haiwezekani unapeleka vijana wa Tanzania, unawaingiza kutoka darasa la 7 kuingia sekondari, unawaambia watapelekwa sijui mafunzo ya wiki ngapi, sijui hata ingekuwa miezi 8, waende kufundishwa. Wewe mwenyewe serikali hujaandaa walimu. Walimu wetu wote tunawafahamu na wote tunajua walimu wote miaka yote wa shule za sekondari ambapo walitakiwa kufundisha kwa Kiingereza, siku zote wamekuwa wakifundisha kwa Kiswahili, pamoja na kwamba walitakiwa kufundisha Kiingereza. Walimu hao tunakutana nao mitaani, walimu hao Kiingereza chao hakitofautiani hata na Kiingereza cha mtoto wa darasa la 7. I'm sorry to say so, na walimu wanisamehe, lakini yote ni kwa sababu hatukuwaandaa. Tusiwalaumu walimu, hatukuwaandaa walimu. Leo unawaambia waingie darasani, baada ya wiki chache wanaenda darasani wafundishwa na mwalimu. Mwalimu mwenyewe labda na yeye atapelekwa kwenye kozi ya wiki fupi, wiki chache namna hiyo, sijui kwa wiki chache unamfundisha nini mwalimu? Alafu unamfundisha masomo yote, physics ambayo hajawahi kuongea Kiingereza, chemistry ambayo hajawahi kuongea kwa Kiingereza, hizo terminology, amezoea kuzungumza Kiswahili. Tunaua elimu yetu. Hii mimi nafikiri ni ajenda moja ambayo inakuja. Lakini ajenda ya pili, serikali tunajua inapeleka mswada wa afya bungeni mwisho wa mwezi huu. Mimi sina hakika kama serikali inaelewa inachokifanya katika mswada huu unaoitwa Universal Health, yani msaada wa bima ya afya mswada wa afya kwa watu wote. Sijui kama serikali inaelewa inachofanya. Mswada ule uliondolewa bungeni. Nimepitia kile ambacho sasa kinapelekwa tena bungeni, hakuna badiliko lolote lililofanywa. Ukishaona mswada unarudishwa bungeni katika sura ile ile, kinachoweza kutokea baadaye ni serikali italeta kitu kinachoitwa schedule of amendment wakati vifungu vinajadiliwa, yani vile vifungu ambavyo wamevifanyia mabadiliko madogo madogo, lakini huwezi kupata manufaa kwa sababu lengo la mswada huu ni kuwasaidia Watanzania wote. Mswada ule haujaiva ulivyo. Nadhani ni lazima wenzetu hao wanaopata nafasi ya kwenda na wafanyie wao pia kama inawezekana utafiti wa kwao, waone wataalamu wanashauri nini, aina ya sheria hiyo inatakiwa kuwa sheria ya aina gani. Nikiulizwa nitapendekeza ni sheria gani tungependa iwepo bungeni badala hii iliyoko leo, kwa sababu hata badiliko tu la mfumo wa sheria inaweza kuwasaidia Watanzania zaidi kuliko hii ambayo inapendekezwa na sheria.
ya serikali. Kwa hiyo ajenda za namna hiyo na zingine zote ziko nyingi sana ambazo mambo mengi yameharibika. Masuala ya katiba najua hayo yatakuwa kwenye priority, lakini ningependa sana suala la katiba iwe moja, iunganishwe na haya yote ambayo yamefanya taifa letu isisogee kwenda mbele kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo Kiswahili, mimi katika hatua hii nadhani labda niishie hapo, nitoe tena wito kwamba tutategemea critique ya chama cha vyama vya upinzani. Nadhani ni wote wanajiandaa kwenda majukwaani. Tungependa critique ya vyama vya upinzani, tungependa tutikuona pia mikakati ya kututoa kwenye mazingira tulionayo, lakini pia tunapenda kuona exactly plani zao katika kila eneo ambalo tungependa taifa letu lisogee mbele kutoka hapa lilipo. Kiswahili nakushukuru, asante, na labda baadaye ninaweza kurudia tena kama kutakuwa na sababu ya kurudi. Asante sana.